Karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Jamii ya watu wenye ulemavu waliofika nyumbani kwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP marehemu Dr. Reginald Mengi kutoa salamu zao za pole kwa msiba huo, wameeleza namna Dr. Mengi alivyoweza kuwasaidia katika maisha yao na kwamba kifo chake kimekuwa ni pigo kubwa kwao. Wakiongea na Kurasa, jamii hiyo imesema Dr. Mengi alikuwa ni mtu mwenye kusikiliza matatizo yao katika nyanja zote na hakujali ni aina gani ya tatizo walilokuwa nalo, na hivyo hakusita kutoa msaada.
Reginald Mengi ni mtu ambaye alikuwa anatusaidia sana, ni kama familia yake na alitupenda kama ni vijana wake mpaka hadi sasa hivi. Yani nasikitika sana kupoteza kifo chake. Kwa kweli katika maisha yangu mimi nilikuwa nishawahi kupata mikopo ya foundation, alikuwa anatusaidia sana, mikopo ya kawaida hii kujikwamua ili tufanye biashara ndogo ndogo ili kusudi na sisi tuweze kujitegemea kuliko kutembea kuhangaika.
Mzee Mengi namuelezea kama alikuwa ni mtu wa watu, na vile vile Mzee Mengi alinipa msaada mmoja mkubwa nikiwa Muhimbili baada ya kuvunjika mguu. Kwa kila siku za kila siku tuliweza kuwa tukikutana naye, mahitaji madogo madogo hayo aliweza kuwa anatatua. Kwa mfano kodi za nyumba, watoto wanaenda shule, mwanamke anaumwa, ni vitu ambavyo vinanichoma rohoni sana. Ndio maana nimeamua kutoka mbali kote kule na huyu jamaa yangu mpaka huku. Na ilikuwa kwamba tuje jana, lakini tumekuja kwa kuungaunga magari kwa sababu ya nini? Ile shuku tulikuwa nayo. Kwa sababu hata mimi ningeweza nikalia, lakini ilishindikana. Na hata mke wangu nimemwambia wewe kaa kwanza.
Mwili wa marehemu Dr. Reginald Mengi unatarajiwa kuingia nchini Jumatatu ukitokea Umoja wa Falme za Kiarabu. Mungu ailaze roho ya marehemu Dr. Reginald Mengi mahala pema peponi.